Miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hivi karibuni nilipoingia kama rais wa awamu ya sita, nimefanya teuzi zifuatazo. Makatibu tawala, kwanza ni mawaziri ambao nitasema idadi yao, lakini nianze na makatibu tawala 26 ambao hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi, na sijui kama kuna eneo nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50. Labda uteuzi wa pili kutakuwa na 50 kwa 50. Lakini pia nilifanya teuzi kwa upande wa mahakama. Utakumbuka kuwa mwezi uliopita tuliteua majaji 28 ambao kati yao majaji 12 ama 13 ni wanawake, sawa na takriban asilimia 43. Hii nayo 50 haiko mbali. Hii imeongeza idadi ya majaji wanawake hadi kufikia 40 kati ya majaji wale wa mahakama kuu 86 waliopo, ambao ni sawa na asilimia 36. Bungeni nako tumekuwa kwa kipindi cha pili sasa na naibu spika mwanamke Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Aidha, idadi ya wabunge wanawake nayo imekuwa ikiongezeka, ambapo kwa mwaka 2015 walikuwa 127, lakini sasa wamefikia 143. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu nimeteua katibu wa bunge mwanamke. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye eneo hilo, kwa sasa wanawake wengi hawapo kwenye ajira rasmi. Takriban asilimia 70 ya wanawake wapo kwenye ajira isiyo rasmi, biashara ndogo ndogo, migodini, kazi za majumbani na kadhalika. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2017, kati ya watu milioni 3,014,106 waliokuwa kwenye ajira rasmi, wanawake walikuwa milioni 1,107,900 na kitu, sawa na asilimia 36.8. Hali hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo majukumu mengi ya kifamilia tulio nayo wanawake, na hivyo kufanya waajiri hususan wa sekta binafsi kutopenda sana kuwaajiri wanawake. Lakini ninavyosema hivyo, naomba nichukue fursa hii maalumu kuwapongeza sana sekta binafsi kwa kuona hivi na kutokana na utafiti uliofanywa kwamba mashirika ambayo yanaongozwa au bodi zao zina wanawake zaidi ya watatu, hayo mashirika huwa yanafanya faida bila wasiwasi. Kwa kulijua hilo, wenzetu waajiri wa Tanzania wameweka mafunzo maalum ya kuwatayarisha wanawake katika mashirika yao kuweza kuingia kwenye bodi au kuchukua nafasi za juu kwenye mashirika. Kwa hiyo nawapongeza sana na niwaombe sana waendelee na hilo. Lakini changamoto nyingine ni kukosa ujuzi, na kwa msingi huo serikali inajitahidi kuendelea kuongeza fursa za wanawake kupata ajira, ikiwa ni pamoja na kubuni mikakati ya kuwaongezea ujuzi. Tutaihamasisha pia, kama nilivyosema na nilishaihamasisha, sekta binafsi kuingia katika kuongezea ujuzi, lakini pia sekta binafsi wanachangia sana Kwenye ile tozo ya uendelezaji ujuzi au Skills Development Levy wanachangia kule sana, na ndiyo inayotusaidia kwenda kujenga vyuo vya VETA ili wanawake zaidi waingie, vijana zaidi waingie, wapate ujuzi na wakatumike kwenye mashirika yao. Niwaombe sana, huwa wanalalamikia kidogo, niwaombe tubakie nalo ili.